Kwa hakika sisi kama wanahabari ama klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, leo hii mbele ya mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, uongozi wetu umefanya jambo kubwa sana la kihistoria. Na jambo hili tumeamua kwa dhati ya mioyo yetu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuwatetea wanyonge. Na tunaposema wanyonge, na sisi wenyewe wanahabari ni tuko ndani ya kundi hili la wanyonge, kutokana na kwamba tuna matatizo mengi ambayo yanatukabili, tunakabiliwa na matatizo mengi. Leo ilikuwa ni siku maalum ya kukabidhiwa kadi maalum za bima ya afya, na hii ni kutokana na kwamba matatizo makubwa tunayoyapata katika hali zetu kutokana na swala hili la afya. Tunafanya kazi katika mazingira magumu, lakini tunashindwa kupata afya. Tunafanya kazi katika mazingira magumu, hatupati malipo yanayotosheleza. Kwa sisi tuko kwenye kundi la wanyonge. Tunaamini rasilimali hizi ambazo Mheshimiwa Rais anaziokoa kwenye madini zitagusa mpaka wanahabari. Zitafika kipindi kupitia sheria hii ya sheria mpya ya huduma kwa vyombo vya habari, itafikia kipindi itatugusa na sisi wanahabari. Na tunaamini Mheshimiwa Rais atafika kipindi kutokana na kazi nzuri tunayoifanya na anatupenda, tunatumika kutangaza habari nzuri za nchi hii, tutafikia kipindi hata kuwekewa fungu maalum la kuwasaidia wanahabari.
Kama waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya tunatambua kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo hatuna budi pia kumpongeza kwa sababu anachokifanya pia ni kwa ajili ya maslahi na sisi, kwa sababu waandishi wa habari pia na sisi ni jamii na tunakuwa kwenye jamii. Mambo mengi yanatugusa hata sisi waandishi wa habari pamoja na jamii zetu. Tuna watoto, tuna waume zetu, tuna mama zetu, tuna baba zetu. Kwa hiyo na sisi pia ni jamii. Ndio maana tunampongeza kama waandishi wa habari mkoa wa Mbeya kwa kazi kubwa anayoifanya, ni nzuri, na tunamwombea kwa Mungu aendelee na kazi hiyo na Mungu ampe uzima. Na tulikuwa nafikiri kwamba pia hata ile kauli ya Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi kwamba ingekuwa inawezekana hiyo katiba ya Chama cha Mapinduzi wangeangalia ile katiba yao hata kumuongezea mimi nafikiri hata kumuongezea vipindi vingine viwili, akaongeza hata vinne ili nchi iweze kunyoka, kwa sababu tumeona maofisini huko maadili yamerudi, ukienda ofisini unapokelewa vizuri kwa sasa na nini. Kwa hiyo tunampongeza kama mwandishi wa habari wa Mbeya, aendelee na moyo huo na uchungu wa wananchi wake ambao ni wa chini.
Mimi naitwa Fred Albert Pole, ni katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mbeya. Sisi kama waandishi wa habari na sisi ni wadau wa maendeleo, na kwa sababu ni wadau wa maendeleo, kwa hivyo kiongozi yeyote ambaye anafanya mambo mazuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, tuna jukumu na tuna wajibu wa kumpongeza. Kwa hivyo sisi kama Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mbeya tumempa ujumbe leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atufikishie kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunaunga mkono jitihada zake na tunampongeza katika manyanja mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanyia kazi, mojawapo ikiwa ni hili swala la madini, lakini pia amekuwa anafanyia kazi swala la watumishi hewa, swala la kupunguza matumizi pamoja na masuala mengine ambayo tunayaona kabisa kwamba kwenye utendaji wa serikali yanaendelea kuwa yanaboreka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hivyo na sisi kama waandishi wa habari tuna jukumu hilo pia la kupongeza hasa viongozi wetu pale wanapokuwa wanafanya mambo ambayo yanatija kwa maendeleo ya taifa letu.
Naitwa Silvia Fredi. Mimi ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Mbeya. Kusema kweli, mimi kwa upande wangu nampongeza sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa ndani ya uongozi wake. Ni muda mfupi wa uongozi, lakini amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimejificha, lakini yeye amekuja ameibua. Ni mambo mengi sana. Mtu ambaye hana upeo wa kuona mbali ndio ambaye hatoona mambo ambayo makubwa aliyofanya Rais Magufuli.
Naitwa Freddy Jackson. Kwa kweli mimi kama mwandishi wa habari wa muda mrefu nimekuwepo katika tawala nyingi za nchi hii, lakini utawala huu naweza nikasema ni wa tofauti sana. Huyu mtu ambaye Mungu ametupatia anafanya mambo makubwa sana, na kwa vyovyote vile lazima tumuunge mkono. Vita ni kubwa anayopigana nayo, bila sisi wananchi kuweza kusimama naye pamoja, kwa vyovyote vile vita hiyo inaweza isifanikiwe kama ambavyo anatarajia yeye mwenyewe. Amefanya mambo makubwa kwa kweli, na kupongeza sana Rais Magufuli. Na kwa uandishi wangu mimi binafsi, kwa akili yangu ya kujitegemea, kutoyumbishwa, naona mafanikio ambayo rais anayafanya, na mimi katika uandishi wangu na support anachokifanya na nitakiandika.
Naomba pia tumpongeze rais kwa matukio mengi ambayo ameyafanya. Tumeona kabisa jinsi ambavyo amethubutu kutetea watu wa chini, lakini na sisi tunajiweka kwenye kundi la watu wa chini kama waandishi wa habari, kwa sababu wale ambao wametuleta, wale watu ambao tunafanya kazi kwao, bado hawajathamini kazi yetu.
Lakini tumeona namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kwa kuwa anajua kwamba vyombo hivi ndivyo vinavyoibua mambo mengi katika nchi. Kwa hiyo hili naomba tu kwamba mkuu wa mkoa utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, ingawa na wewe ndio rais mwenyewe wa mkoa. Tunaamini kwamba salamu hizi zinafika bila hata mikwaruzo, bila hata kuwa na mawimbi.
Nimefurahi namna ambavyo nyinyi wenyewe mmeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Nafurahi kwa sababu kama nyinyi wenyewe waandishi wa habari wa Mbeya mnatamka hivyo, basi naamini kabisa rais wetu anahitaji nguvu ya vyombo vya habari, tumuunge mkono kwa mambo mengi anayoyafanya. Sasa nyie endelezeni kalamu yenu, endelezeni uzalendo wenu kwa mambo anayoyafanya, yawe mambo ya madini, tunaona watumishi hewa, namna anavyoshughulikia mambo yote ni kwa maslahi ya Watanzania bila kujali itikadi zetu za vyama. Nimefurahi kama nyinyi wenyewe mnasema, basi na mimi niwaombe kwamba tumieni nafasi mliopewa na kipaji mlichopewa kumsaidia na kumencourage Mheshimiwa Rais kwa kuandika mazuri anayoyafanya.